Salama.
Tunaweza tukapata kujua jina lako?
Ndio, kwa majina naitwa Saimon Filipo Sirilo. Ni mkazi wa halmashauri ya Itigi lakini ni mzaliwa wa halmashauri ya Ikungi mkoani Singida.
Asante sana. Tunaona kuna namna ya mipango mikakati katika utengenezaji wa banda. Je, unaweza kutueleza hili banda la nini?
Aisee, hili banda ni la ufugaji wa nguruwe na sio nguruwe aina ya santula, ni nguruwe wa kisasa hybrid.
Hybrid. Na mbegu zake zinakuwaje na upatikanaji wake? Je, na gharama za upatikanaji wa hizo mbegu katika kuweza kuwekeza kwenye mradi wako?
Aisee, nimeamua nifungue branch huku Itigi baada ya kuwa na mradi wilayani Ikungi, kwa maana ya kwamba kijiji cha Mwisi ambapo sasa ndio tumefuga nguruwe wetu wa kisasa na mbegu yake tulichukulia mkoani Morogoro, ambao kwa sasa tuliwachukua mwezi wa 12 mwaka jana, mpaka sasa wameshazaa na ni uzao wa pili. Aina tulionao ni Duroc ambaye tumecross pamoja na Cambrough. Kwa hiyo ni mbegu ambayo ni nzuri ya kisasa na uzao wake ni mzuri, inazaa watoto wengi, kwa maana ya kwamba juzi tumefanikiwa kupata watoto 17 kwa nguruwe mmoja ambako ni uzao wa pili. Kwa maana ya kwamba mbegu ipo mkoani Singida na imeshafika na sasa hivi tunaiuza na tunaisambaza mkoani Singida na nje ya mkoa wa Singida kwa ujumla. Kwa hiyo huku nimeamua nifungue branch kwa maana ya kwamba ili niwasogezee watu wa Itigi mbegu kuliko kuifuata Ikungi, tukileta huku Itigi itafaa na itawasaidia katika ufugaji, lakini pia itawasaidia kwa matumizi ya biashara ya nyama wa nguruwe.
Asante sana. Na pia ningependa kujua je, mtaji wako kwa sasa mradi wako kwa sasa unatambulika vipi kwa viongozi wa masuala ya ufugaji? Je, uliweza kuwahusisha kuweza kupata ushauri wowote katika utengenezaji wa banda na ufugaji ambao tunasema utaweza kunufaisha jamii na pia we mwenyewe kama mradi ambao ulivyokuwa umeupanga?
Asante. Kama unavyoona, kabla hatujaanza ujenzi, ili banda mimi sijakurupuka tu na kuanza kulijenga, kwa maana ya kwamba tutafuta wale madesigner ambao ni mafundi ramani wakanitengenezea banda ambalo ni la kisasa kabisa. Kwa hiyo hatua ya kwanza nilifuata taratibu wa kiujenzi. Baadaye kabla ya kuanza ujenzi sasa wa banda langu nilienda karibu na au nilikutana na wataalamu ambao ni mabwana mifugo, wakanishauri na tukaangalia sehemu ambayo kunaweza tukalijenga, na wakanishauri kwamba ni vizuri banda unapotaka kulijenga kwa usalama wa wanyama wako na kwa afya ya wanyama wako, ni heri banda likakaa kwa mtindo huu ili kukwepa jua. Na unapoona kwamba nimekuambia kwamba tutajenga nusu alafu juu tutamalizia kwa nyavu, tuna maana ya kwamba nguruwe kimsingi ni wanyama ambao wana mafuta sana. Kwa hiyo unapowaziba paka juu joto linakuwa kali, na kwa mfano sasa hivi mkoani Singida ni joto kali sana. Kwa hiyo unaweza kusababisha wanyama wakapata matatizo. Kwa hiyo wameshauri kwamba tunaweka nusu alafu tunamalizia na nyavu, kwa maana ya kwamba ili hewa ipite kwa wale wanyama wetu. Kwa hiyo tuko nao karibu, na hasa tukifikia kiwango au muda wa kuleta wale wanyama, lazima tuwatafute wataalamu wetu ambao ni mabwana mifugo watushauri kwa kila hatua, hasa katika swala la vyakula na magonjwa na namna ya kudhibiti ufugaji wetu kwa namna ya kitaalamu zaidi.
Yes, najua kuna baadhi ya watu wangependa kujua wale wanufaika wa mfugo huu. Vipi kuhusiana na swala la masoko? Je, mna mpango wa kuuza nyama au kuuza mifugo kuweza kwa ajili ya matumizi yenu na kwa ajili ya matumizi ya walaji na pia kwa ajili ya nyinyi kujipatia kipato? Mmejipangaje kuingia katika swala la masoko?
Asante sana. Swali zuri mno, kwa maana ya kwamba sina shaka sana tunapokuwa tunazungumzia swala la chakula. Nyama maanake ni chakula, na siku zote chakula huwa kinahitajika kila siku kwa binadamu. Haitakaa itokee watu waseme kwamba siku hiyo hatuli wala hatuli nyama. Kwa hiyo sisi tunafuga kwa maslahi zote mbili, kwa maana ya kwamba tunafuga kwa ajili ya nyama, tunafuga kwa ajili ya kufanya biashara pia, kuwauzia watu kama mbegu. Kwa hiyo tukiwa na mradi ukikua, tutakuwa tunachinja sisi wenyewe mategemeo yetu, tunachinja, tunauza nyama, tunasafirisha kupeleka maeneo mengine ambayo kuna masoko makubwa kama Dodoma, Morogoro, Dar es Salaam, lakini pia tunauza mbegu ili watu wengine waweze kufuga kitaalamu kama tunavyofuga sisi.
Unawaambiaje vijana wenzako? Najua wewe Saimon Sirilo ni kijana na Ni namna gani unawashauri vijana wenzako katika kuweza kuingia katika hii nadharia kubwa sana ya ufugaji kupitia mradi huu labda ulioenda kuanzisha? Je, vijana wenzako unawaambiaje katika kuweza kujiingiza katika masuala ya ufugaji, aidha kilimo, badala ya kwenda kufanya matukio ambayo tunasema yatakuwa nje na sheria za nchi? Yes, nataka kujua hapo.
Asante sana. Tunapokuwa tunapambana, mimi kama kijana pia huwa napenda kuwashauri na vijana wenzangu. Mradi wa ufugaji ni mradi mzuri. Kama ilivyo kilimo, pia ufugaji ni mzuri kwa sababu unawekeza, alafu unaendelea shughuli zako, alafu mradi unakuletea matunda. Kwa maana ya kwamba ufugaji wa nguruwe, nguruwe wa kisasa ukishamchukua akiwa na miezi 3, unaenda kumweka kwa miezi 3 mingine, akifikisha miezi 6 anaanza kupata joto, na kwa maana ya kwamba ana uwezo wa kubeba mimba. Kwa hiyo matunda unaanza kuyaona ndani ya miezi 9, kwa maana ya kwamba miezi 3 ya kubeba mimba. Kwa hiyo ndani ya mwaka mmoja nguruwe anao uwezo wa kuzaa mara mbili. Kwa hiyo ufugaji ni mzuri na unalipa, na masoko ni makubwa, na watu wana uhitaji sana wa nguruwe wa kisasa, tofauti na wale nguruwe ambao ni wa aina ya santula ambaye ni nguruwe wa kienyeji, kwa sababu uzao wake ni mgumu sana kwenda sambamba na uzao wa kisasa, kwa maana ya kwamba anaweza asizae watoto wengi. Nguruwe wenyewe hawana maumbo, ni wadogo wadogo, hata kilo zake zinakuwa ni ndogo. Kwa hiyo ufugaji wa kisasa unapendwa kwa sababu nguruwe anakuwa mkubwa, anakuwa na kilo nyingi na anazaa watoto wengi. Kwa hiyo vijana wenzangu wa Kitanzania, tujihusishe na ufugaji. Ufugaji unalipa. Ufugaji wa kilimo na wa nguruwe unalipa, na ufugaji wa kuku unalipa sana. Kwa hapa tuna mategemeo baadaye tutaongeza na mabanda mengine tufanye na ufugaji wa kuku.
Asante sana. Swali la mwisho ambalo ningependa vijana wenzetu au vijana wenzako waweze kujua. Kuna baadhi ya nadharia kwa vijana wanasema kwamba wanapenda kupanda mmea leo, uote leo, utoe matunda leo, lakini nikiangalia mradi huu ni mradi ambao utatumia baadhi, yani kiasi fulani cha muda au miezi na kuweza kutoa matunda yake. Unawaambiaje vijana kuwa wavumilivu katika kuweza kusubiri uvunaji wa matunda ambayo kidogo wameyahangaikia wenyewe bila kuweza kuharibu sheria za nchi?
Asante sana. Kimsingi kama ulivyosema, vijana wengi tunashindwa kufanikiwa kwa sababu tunapenda mafanikio ya haraka. Kijana anataka amke leo, kesho mradi huo umeshakamilika na awe ameshapata na matunda. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kikubwa ni kwamba tuende hatua kwa hatua, tuzingatie taratibu zote za kiufugaji, tuzingatie taratibu zote za kiujasiriamali, za kibiashara. Na unapoanzisha jambo lolote lile, hakikisha kwamba unakuwa karibu na wataalamu, wataalamu wa kilimo. Kama unafanya biashara yoyote, hakikisha unakuwa karibu na wataalamu ambao watakuwa ni maconsultant, wanakushauri ni kwa namna gani jambo fulani unaweza kulifanya. Lakini pia cha msingi zaidi, vijana tuwe wavumilivu. Zaidi ya kuwa wavumilivu, vijana pia tutumie maarifa tulionayo, kwa maana ya kwamba tumetoka vyuoni, tugeuze zile elimu zetu kutoka vyuoni, tuzilete ziwe ni kama tuzifanye kwa vitendo, ili wanajamii wanaotuzunguka basi waweze kujifunza kutoka kwetu. Lakini kama si vijana tunakuwa watu wa kwanza kulaumu serikali,